Kristo Tanzania kupitia kurugenzi ya misioni na uinjilisti inafanya kazi ya uratibu wa shughuli za USCF pamoja na UKWATA. Na shughuli hizi za USCF zinaratibiwa katika vyuo vyote hapa nchini. Na leo tupo katika kijiji cha Mang'ula hapa mkoani Morogoro. Wapo vijana wa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam USCF MABIBO wako mahali hapa kwa ajili ya mkutano wa Injili ambao wameuanza tangia Jumamosi iliyopita. Na leo mkutano huu unaendelea. Zipo shuhuda nyingi sana ambazo tumezipokea mahali hapa kutokana na huduma ambayo imekuwa ikiendelea hapa.
Kuja na takriban timu ya wanafunzi wapatao 140. Tumekuja mahali hapa kwa siku hizi zote. Tutapokuwa na mkutano huu, tunakuwa na huduma mbalimbali zingine pamoja na mkutano huu, ikiwemo kufundisha mashuleni, huduma ya udiakonia tukiwa tunagawa nguo, viatu, tukiwa tunagawa madaftari kwa wanafunzi, tunakuwa na huduma ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, tunakuwa na huduma ya uinjilisti wa mitaani au street gospel, lakini pia tunakuwa na semina mbalimbali kama semina za ujasiriamali pamoja na semina za kukulia wokovu.
Tumeupokea mkutano ama ugeni huu wa vijana wetu wanafunzi kwa furaha kubwa sana, kwa sababu tangu wamefika mahali hapa tumekuwa nao na tumeona baraka nyingi zikitokea kupitia wao, kwa sababu wamefanya huduma nyingi, huduma mbalimbali. Moja kwamba tumefahamiana nao vizuri, lakini ni vijana ambao wanafanya kazi vizuri, vijana ambao wanajitoa, vijana ambao hakika ninaweza nikasema kwamba Kristo anajivunia, kwa sababu kanisa nguvu yake ni vijana. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona ni baraka tele.
Nimehangaika, nimekwenda mpaka Ikonda Njombe huko, lakini wapi, hali bado. Nakuta sasa hivi unaona kuna kucha hizi zilikuwa zinachomoka hivi mikononi, mkono ambao nilipata matatizo, alafu nilikuwa na kufa ganzi mikono na miguu, lakini namshukuru Mungu walivyokuja vijana kwa ajili ya mkutano hapa. Namshukuru sana Mungu. Nimepata maombi siku ya kwanza, ganzi nikaona inapotea mpaka siku ya pili. Kitu cha kwanza napenda kushauri sana hata wananchi wengine wenzangu, mnapopata tatizo, umekwenda hospitali unakuta hakuna nafuu, kimbilia kwenye makanisa ukaona neno Mungu ili uweze kupata huduma. Na mimi ndio nimefanikiwa baada ya kuja hii timu, wamenifanyia maombi mpaka leo, toka uanze mkutano mpaka leo niko vizuri, sina tatizo lolote.
Na kila jioni tumekuwa na mkutano mzuri ambapo watu wengi wamehudhuria katika mkutano, wamesikia ujumbe wa neno la Mungu na wengi wao wamempokea Kristo pia kwa njia ya mahubiri ya neno hilo la Mungu. Lakini mbali ya hilo, watu wenye mahitaji mbalimbali ya kiafya na ya kimwili wameendelea kuombewa na wameendelea kufunguliwa kwa huduma hii ya vijana wetu wanafunzi kutoka pale hosteli ya Mabibo. Kwa hiyo binafsi kama mchungaji nimeona kwamba sisi makanisa ya CCT tumenufaika kwa sababu hawa vijana wametusaidia, ni kama mkono wetu wa pili ambao umetusaidia katika kazi ya kutangaza Injili, kazi ya uinjilisti Kuwaamsha hata waumini ambao yamkini walikuwa wamelala, wako majumbani, hawafiki kanisani. Kwa hiyo kupitia injili hii imewasababisha wao kuamka, lakini kupitia mkutano huu na ujio wa wageni hawa tumepata Wakristo wapya kwa sababu wengi wameongoka kupitia mkutano huu.
Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha tuliofika mahali hapa kwa siku zote hizi, ambapo kuanzia siku ya Jumamosi mpaka siku ya leo takriban watu 365 wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunamshukuru Mungu ya kwamba pamoja na kwamba tupo wanafunzi wa fani mbalimbali, bado tutapata nafasi ya kumtumikia Mungu, na tunapokuja mahali hapa tunauona utukufu wa Mungu, na zaidi sana tunaona watu wakipokea miujiza na watu wakipokea uponyaji. Tunatamani vyuo mbalimbali na fellowship mbalimbali ambazo zipo chini ya CCT ziweze kupata nguvu ya kuendelea kufanya uinjilisti katika mikoa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, ili watu wengi waweze kumpokea Kristo na kuamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumepata kusikia kutoka kwa mwenyekiti wa USCF MABIBO. Ametueleza mengi juu ya kazi hii kubwa ya umisioni iliyofanyika hapa kijijini Mang'ula. Ameeleza changamoto, lakini ameendelea kutoa wito kwa Jumuiya ya Kikristo Tanzania pamoja na makanisa wanachama kwa ujumla kuendelea kuwatia moyo wana USCF katika matawi mbalimbali hapa nchini ili waweze kupeleka injili na kufikisha injili katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini vile vile tumeweza kupata shuhuda ya kile ambacho kimeweza kufanyika mahali hapa. Mkutano huu umegusa hakika maisha ya watu kwa sehemu kubwa. Ni kupitia Kurugenzi ya Misioni na Uinjilisti, Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Ni mimi David Anderson Madimilo kutoka Idara ya Habari na Mawasiliano, CCT.
Wapi makofi na vigelegele?